Ni kero kwa familia za wafungwa kubaguliwa huku wanawake wakitoka kwa ndoa zao wakihofia usalama wao. Baadhi ya familia zimelemewa kupata matibabu, masomo na hata lishe.
Hapo mwanzo nilikuwa na shida kabisa, hata nikatoka kwa boma kwa sababu ya usaidizi sikuwa napata, ikabidi niende kwetu na watoto. Kuna madharau, mtu hakuoni kama mtu, wanakuchukua ni kama pia wewe uko na makosa kama ya mume wako. Huyo ndiye alikuwa breadwinner. Sasa unapata chakula imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu. Lakini tangu nijuane ni kikundi cha AFIFA, wamenisaidia, wamenipelekea mtoto shule, huyu wa form 1, wamelipa school fees ya term 1.
Shida ilitokelezea mzee wangu akashikwa. Kushikwa hivi, yeye angali kwa kesi na watu wa familia wakaanza kutishia maisha, wanataka kuniua, hata wananitishia kwa maisha plus na watoto wangu wote. Hao sijui shida iko wapi. Na mzee alishikwa kwa makosa yake, si makosa yangu yenye nilimpeleka huko.
Kutokana na haya, shirika la AFIFA linalohudumu magharibi mwa Kenya limejitokeza kukimu matakwa yao.
Tunajaribu kuingilia kati kutatua shida zao tunavyokumbana nao. Kuna wengine wanalia kwamba kulingana na hali iliyofanya wajipate katika kuishi kama wanawake ambao bwana zao wako gerezani, kule kukamata kwa waume zao kulisababisha shida katika jamii wanazokaa ndani. Kuna kisa kimoja ambacho ni kilihusisha unajisi wa mtoto mmoja mdogo na mume akakuwa amefungwa, na kufungwa kwake kukasababisha sintofahamu katika familia. Ikawa ni vigumu mama kukaa pale, akarudi kwenda kuishi kwao, akawa na watoto wengine wadogo. Nyingi ya hizi familia wanakiri kwamba hata watoto wadogo hawawezi kumbuka nyuso za wazazi wao waliofungwa.
Pia kuhamasisha umma dhidi ya kuzitenga familia hizo kupitia kwa mwito "Funga mfungwa sio familia."
Leo tumekuwa na session na watu wa AFIFA, tumefunzwa vile tunaweza kaa na watu wenye wamefungwa wameachwa nyumbani, vile tunaweza kaa na wao, vile tunaweza walinda. Hii nini session imekuwa mzuri sana na ya maana, kwa sababu huko nyumbani tuna kesi mingi ambapo babu unapata baba ameshikwa ako ndani na watoto na wamama wanaumia sana.
Wana kijiji huwa wanaona kama watu wabaya, so wanapewa majina, wamama wanadhulumiwa na jamii, wanaondoka kwa ndoa zao. Lakini hii session imetufundisha, tunaenda kukaa nao, tuwashike mkono, kumbe ni vizuri kuwasaidia.
Ni jambo ambalo limepokelewa vyema na naibu kamishna wa Hamisi, huku akirai wahisani kuingilia kati na kusaidia shirika hilo kufikia familia nyingi zinazoteseka.
I must appreciate this group for this initiative that is coming to help our people. And I can assure you that we'll do our best to make sure that this kind of initiative continue and it reaches all our people. Will be part and parcel of the initiative.